Naam, Thursday Novemba 3, 2023. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tuendelee kuhimizana. Subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview nyingine na ni kubwa tena, inaruka kupitia hapa hapa Icon TV na nipo na Raphael Ngole. Raphael Ngonde ni wakili lakini pia yeye ni mwanasiasa pia, anafanya shughuli zake hizo kwa ujumla wake. Kwa hiyo tuna mambo mengi mazuri ambayo tunakwenda kuzungumza naye, muda mrefu hatujazungumza. Kwa hiyo leo tumekutana naye na tunataka pia kuzungumza naye. Na nimeona wakili ambaye alikuwa akisimamia kesi yenu hii ya bandari Mwabukusi, naona amefunguliwa kesi kwa ajili ya kesi ya uchochezi na anatakiwa pia ahudhurie kwenye kikao cha maadili. Mjiandaje pia na hilo?
Nachoweza kusema ndugu mwandishi ni kwamba nchi yetu tumeshajengewa utamaduni. Mtu yote ambaye amekuwa mkosoaji, ambaye anasema ukweli, ameonekana hafai katika jamii yetu. Kwa hiyo nadhani tuna haja ya kubadilisha vizazi vyetu tukawapa hizi elimu kwamba mtu anayesema ukweli mwanzo alikuwa ni mzalendo, lakini leo hii tunaambiwa mtu akishakuwa mkweli na akisema vitu ambavyo viko wazi sio mzalendo, kitu ambacho ni vice versa. Yani watu ambao hawana utashi wanapewa nafasi, wenye utashi wanafunikwa kwamba wanazungumza sana. Tuliona hata mifano ya, tumemzungumzia ukatibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Makonda. Mimi nilikuwepo mwaka 2014 anavompiga Jaji Warioba na kitu. Nilikuwepo pale Blue Pill kwenye hiyo semina, ni masuala ya katiba kipindi hicho. Lakini tukumbuke mzee Warioba kilichomponza manake ni utashi wake. Kwa kumbe utashi wake ukapelekea akaonekana sio mzalendo, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo niseme hata katika sakata hili la bandari, wakili Mwabukusi amekuwa ni mtu ambaye sio wa kumumunya maneno, lakini pili sio mtu wa kununulika kiwepesi wepesi au kushawishiwa. Tunajua tabia za Watanzania wengi wamekuwa ni watu ambao wakiona vijisenti kidogo au wakiahidiwa nafasi fulani za kisiasa, basi wanaacha hata kile ambacho walikuwa wanakisimamia, kitu ambacho ni tofauti kabisa kwa wakili Mwabukusi. Kwa msimamo yake naweza kusema ndio imemfikisha hapa alipofika, na hiyo misimamo yake ndio imepelekea leo hii yeye amefunguliwa kesi katika kamati ya maadili au shauri katika kamati ya maadili likitaka kumvua uwakili na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa tuhuma za mwanasheria wa serikali, japokuwa ni masuala ambayo yako mahakamani, siwezi nikayazungumzia kwa mrengo ule, lakini ninachoweza kukisema ni kwamba mwanasheria mkuu wa serikali ndio mlalamikaji kwenye hili shauri, na tuna mpango wa kupinga hicho kitu kisheria, kukichallenge au kukipinga mahakamani kwa muktadha kwamba katika kanuni au kanuni za haki asilia, principles of natural justice, huwezi ukawa mlalamikaji katika kesi inayokuhusu wewe mwenyewe. Yaani leo hii wewe una kesi ambayo unasema wewe umeibiwa na wewe ndo hakimu, afu unaisikiliza wewe mwenyewe. Sasa mwanasheria mkuu wa serikali ndo mlalamikaji kwenye hili shauri, na yeye mwenyewe pia ni sehemu ya hicho chombo cha maamuzi. Tutegemee nini? Kwa tuna wasiwasi hata wakili wetu kutendewa haki. Wakili Mwabukusi amekuwa akitusimamia katika swala la bandari, Watanganyika wote kwa ujumla. Kwa hiyo niseme sisi tukiwa kama wateja wake tutamuunga mkono mpaka hatua ya mwisho. Na kama tunavyojua njia, bahati nzuri sisi ni wanasheria, tutatumia njia hizo hizo za kisheria na hata ikiwezekana nje ya sheria.